Huyu ndiye kobra wa Misri ama Egyptian cobra. Yeye tofauti na kobra wengine wanaotema sumu, huyu hapa hatemi sumu, yani ni non-spitting cobra, lakini sumu yake ikikuingia ni hatari, kwani huathiri mfumo wa neva za fahamu, na kwa mantiki hiyo ni neurotoxic na usafiri haraka, na endapo hutotibiwa unaweza kupoteza maisha. Na hii ndio maana nyoka huyu amejizolea umaarufu kama nyoka wa Misri, kwa sababu malkia aliyekuwa malkia wa katika falme zile za Misri karne nyingi zilizopita, wajuzi wanasema malkia huyu baada ya kugundua kwamba anaelekea kushindwa katika vita zake na maadui zake, alimchukua nyoka huyu na kujing'atisha, na kisha sumu ya nyoka huyo ikafanya apoteze maisha. Na ikumbuke kwamba zama na zama falme mbalimbali ama tawala mbalimbali zimekuwa zikipigana vita kwa kulinda mamlaka zao. Ikitokea kwa bahati mbaya umeng'atwa na nyoka huyu, sharti upewe huduma ya kwanza, yani first aid, na kisha ukimbizwe hospitalini ambapo utapewa dawa ya kuondosha sumu, yani antivenom, ambayo huweza kuchomwa kwenye misuli, yani intramuscular, kwa njia ya sindano, lakini pia huweza kuchomwa kwenye mishipa ya damu, yani intravenous. Na ukishapewa dawa hii, kama kwa wakati utaweza kupona, na endapo utacheleweshwa kuna hatari ya kupoteza maisha, kwa sababu sumu hii itaathiri mfumo wa ubongo, mfumo wa moyo na kusababisha viungo mbalimbali kushindwa kufanya kazi na mwisho utapoteza maisha. Nyoka hawa ni nyoka ambao wanapatikana katika kanda nyingi kama nilivyosema hapa Tanzania, ikiwemo kaskazini mwa Tanzania, Kilimanjaro, Arusha, Moshi na kanda nyingi sana maeneo haya katika nyasi fupi fupi. Pengine unajiuliza kuhusiana na hii sumu ya kuondosha sumu ya nyoka. Dawa ya moto ni moto. Kwamba kuna dawa ya kuondosha sumu ya nyoka. Hii dawa ya kuondosha sumu ya nyoka hufahamika kama antivenom ama antivenom kulingana na accent ya lugha yako, lakini hicho ni Kiingereza kwamba antivenom ama antivenom ndiyo dawa ya kuondosha sumu ya nyoka, ama tunaweza tukasema snake antivenom kuwa specific zaidi kwamba hii ni dawa ya kuondosha sumu ya nyoka. Na pengine unajiuliza hii hutengenezwaje na ni kwa nini ni ghali? Hata wakati mwingine hospitali nyingi hata Tanzania mara nyingi unaweza ukakosa dawa hii ya antivenom, hasa kwenye hospitali kwenye ngazi pengine ya mkoa, hospitali ya mkoa, mara nyingi unaweza ukakosa dawa hii ya kuondosha sumu ya nyoka. Pengine ni kwa nini? Kuna siri gani nyuma ya matengenezo ya dawa hizi? Awali ya yote inafaa kujua kwamba kuna aina tofauti tofauti za antivenom ama sumu ya kuondosha sumu, na nyingine huweza kutibu nyoka watatu ama inaitwa trivalent antivenom, ama nyingine inaweza ikaondosha sumu, yani ikawa dawa moja ukachomwa na ikaweza kutibu zaidi ya sumu za nyoka wanne, hiyo inaitwa tetravalent. Na nyingine vivyo hivyo inaweza ikaondosha sumu ya nyoka watano, yani pentavalent. Na nyingine huitwa universal, yani inaweza ikaondosha kila karibu aina ya sumu ya nyoka yeyote, na huitwa universal ama polyvalent. Na dawa hizi si kwamba zitakuwepo kila mahali, na katika ngazi ya zahanati ama hospitali za wilaya ama hospitali za mkoa unaweza usipate dawa hii kwa wepesi kama unavyofikiria, bali inapatikana katika baadhi ya mahospitali. Uchache pengine na gharama kubwa ya dawa hii katika mahospitali ni pengine kutokana na mchakato wa utengenezaji wa dawa ya kutoa sumu ya nyoka. Na kwa ufupi, ina maana kwanza kuna mchakato wa kukamata nyoka wenyewe, alafu kisha kuvuna sumu yao, yani wafanye uvune sumu yao, wateme sumu, na kisha sumu hiyo inaenda kuchomwa katika wanyama ambao wana kinga kubwa kama kondoo ama farasi, na kisha wale wanyama huzalisha antibodies ambazo baadaye dawa hiyo Ya kuondosha sumu ya nyoka hutolewa katika plasma za wale wanyama waliochomwa sumu ya nyoka, na kisha hiyo antibodies ambazo zipo katika wanyama waliochomwa sumu ya nyoka huweza kutunzwa katika vifaa maalum kwa kufanyiwa concentration sahihi na kisha kuhifadhiwa kama antivenom ama antivenom ama dawa ya kuondosha sumu ya nyoka. Ni matumaini yangu kuwa umejifunza mambo mengi kuhusiana na ile dawa ya kuondosha sumu ya nyoka ama sumu ya sumu ya nyoka, yani antivenom, na kujifunza kuwa dawa ya moto ni moto, kwamba sumu ama dawa ya kuondosha sumu ya nyoka hutengenezwa kwa kutumia sumu ya nyoka hiyo hiyo. Ndio maana ya dawa ya moto ni moto. Na kama uko na swali ama maoni ama uzoefu tofauti na makala hii, tafadhali comment kwenye comment section, lakini pia hakikisha una follow na subscribe katika page zetu za mitandao kijamii kama Facebook, X, Instagram na YouTube. Lakini pia waweza kuuliza swali kama nilivyokueleza kwa ongeza uelewa wako hapo baadaye. Na hii ni ajefarms mashamba yanayotembea, tukiletea makala mbalimbali kuhusiana na kilimo, ufugaji na fursa mbalimbali za utalii nchini Tanzania. Katika mwendelezo makala zetu utajifunza kuhusiana na wanyama wafugwao na wa mwituni, mimea mbalimbali na mambo kadha wa kadha. Na nilikuletea makala hii maalum, naitwa Dr. Ibrahim Dashiru, ajefarms mashamba yanayotembea. Hadi wakati mwingine.